First of all, salute and congratulations for taking that bold step ya kuachana na pombe, making that tough decision ya kuquit pombe for good. But sasa kuna shida tu moja, na hii shida ni gani? Usiku unashindwa kulala, una sweat, unatetemeka, hmm? Unasikia kujikuna, na hata ukifunga macho tunaenda kulala, roho inapiga, you having nightmares, unaona maghost everywhere, hallucinations, hmm? Na asubuhi ikifika, kutetemeka nao mikono, unasikia lazima utoe lock ndio uweze kufunction normally. Appetite nayo imepotea kabisa. Ukiweka hivi chakula kwa mdomo unatapika, ama hata uwezi meza. Ukionja tu kijiko moja hivi unasikia umeshiba. Trust me, my brother, my sister, don't give up kwa hii stage because hii kitu inakuattack saa hii ni withdrawals, na hiyo withdrawal inafanyika kwa mwili yako because your body ilikuwa used to alcohol. Ulikuwa for you to function normally lazima ukunywe pombe, but now because umedeny body yako, that's why ina react hivyo. Let me tell you the truth, watu wengi sana ugive up wakifika kwa hii state, kwa hii position, but mi nataka nikuambia kitu moja, vumilia tu a few days, 4 days, 5 days, utaanza tu kuimprove. Anza hata kama na kasupu na kauji, hmm? Anza hata kama nika utaanza kukunywa yogurt na juice pole pole tu, then hizo mara zako zitaanza kufunguka tu, tumbo itaanza kuaccept chakula. Kitu ya first pombe ufanyaga yuaga inakata appetite ya mtu, hmm? Inafika place fulani ukionja chakula tu hivi kidogo unasikia ni kama tumbo imeshiba. Trust me, utamaliza wiki moja na utashangaa umemaliza wiki mbili, na utarudisha appetite yako, na hiyo pombe utaichukia na utaisahau for good. Unaona hizo withdrawals with time zitakuja kuisha. Utastukia umemaliza wiki moja, wiki mbili, appetite yako itarudi, utapata sleep yako imerudi. Na kitu isikudanganye ati wacha niende nikunywe kanusu ndo nirudishe appetite, ama nikunywe kamzima so that nipate usingizi. 'Cause ukionja tu nakuambia utarudi kwa ile shimo yenye tulitoka before, na niko sure hautaki kurudi in the same place. Alcohol is an evil spirit. Kuna jamaa fulani alikuja kwa Obinna Show na akasema kama unataka kuharibu mtoto wa mtu, mfundishe pombe alafu umwache. Hakuna kitu ngumu kuacha kama pombe. Hata mi mwenyewe nilikuwa hapo. I kept on quitting and relapsing. Nataka ukasirike, nataka ujam. Juu mi nakuona hapa hivi, hata kama unaangalia hii video bado hujajam na hiyo pombe. Mi ilifika place I kept on quitting and relapsing mara kama 100. Ikafika mahali nikachukua a pen and a book na nikaanza kuandika chini ile ujinga yote pombe imenipitishia. Nilipoteza pesa, job opportunities, ili destroy relationship meaningful kwa maisha yangu, ilinifanya nikakosana na watu ovyo ovyo. Hizo vitu zote chafu pombe ilinipitishia, niliziandika chini, nikaikasirikia. Na ilifika tu siku moja hivi niliboeka nayo completely, na hata siku need mtu yote kuja kwa maisha yangu aniambie nao sasa Gusto umeacha hii pombe. I just felt it in my heart, hii kitu sitawairudia. Nilikuwa napita hapo kwa Wines and Spirits karibu na ile place naishi, nasikia mabeshte wananiita, "Ni aje Gusto," wananisalimia, na nikiwaangalia hivi I used to sympathize with them cause najiambia hata mimi nilikuwa hapo before. Hmm? My friend, hakuna kitu nzuri kama sobriety. Imagine kitu unaacha, alafu kila time ukiangalia mfuko wako iko na pesa. Imagine ukiacha pombe, ile mpesa yako, balance yako, kila time utakuwa uko na do. Hmm? Mtoto wako akiitisha kitu hatawahi kosa. Nyumba yako hawatailala njaa. Utakuwa na clarity of the mind. You will be making sober decisions. Maisha yako itaendelea. Pombe ni shetani, itakufanya ustagnate in life. Watu watakupita mpaka wadogo wako watakuwa wanaendelea na wewe watakuwa wanakuacha the same spot yenye walikupata. Pombe ni adui, ina destroy especially us men. Juu mwanaume akishika pombe atafikiria akimbilie tu pombe ile wakati yote anapata na ka stress. Kitu kistress hivi kidogo, kama ni ya relationship, kama ni ya kazi, unaona pombe tu ndio itakutuliza. Na kusema kweli, tusidanganyane, asubuhi ikifika, si ulikuwa umekunywa pombe ati ndio kumalizia stress? Mtu kuwaga na hiyo stress times 10 because una face reality ile time uko sober. Maybe hiyo pombe ulianza because of an event ilifanyika kwa maisha yako, ukakubali hiyo past event kudefine, uko na the only way to silence the pain ni kukunywa pombe, ukajipata uko addicted. Nataka nikuambie kitu moja, my brother, my sister, Whatever happened to you was meant to happen. Kila kitu hufanyika kwa past yetu, kila kitu hufanyika kwa maisha yetu sisi binadamu inakuanga divine hadi kakufanya ukwe pahali huko sahii. Kila kitu hufanyika kwa maisha yetu inakuwaga na purpose. Usikae chini uanze kuregret because regretting is another wasted time. Ile kitu ilifanyika kwa maisha yako ilikuwa ikupolish. Kama wewe ni one of the chosen ones, lazima upitie challenges na hurdles kwa maisha yako. Hiyo challenge usikubali ifanye ustick hapo na useme sasa I will never recover from it, nitakunywa pombe niharibikie hapo. Hiyo ndio ilikuwa mpango ya shetani from the word go. The devil anaweza kani kama ameshinda hii battle, but the last war nataka Mungu ashinde. Na ndio maana narudianga hii kitu na nitaisema over and over, alcoholism is a spiritual battle. Hii vita haiwezi peke yako, lazima uende pale upige magoti chini na uambie God, come to my rescue, nimechoka, nimesurrender. The Bible inasema pray without ceasing, because the same Bible pia inasema the devil roams the earth looking for a soul to devour. Ana roam the earth like a roaring lion. Ana huruma. Kama shetani mwenyewe halali anakutafuta usiku kucha akumalize. Hiyo ni kumaanisha pia sisi tunafaa tuketi tupige magoti chini na tuombe Mungu aweze kutuprotect. Pray without ceasing. Kila siku ambia Mungu akuondolee hiyo kiu, akuondolee hiyo temptation ya kurudia pombe. And trust me, one day God atakudeliver. The same way mimi mwenye nilikuwa nalala kwa mitaro, the same way mimi mwenye nilikuwa navuruga na choma everywhere alivyoni rescue. One day, trust me, people are going to celebrate you. My brother, my sister, no one is coming to save you. You have to save yourself. Najua ulikuwa umeenda ukaambia kila mtu, uliconfess ukasema umeachana na pombe. But saa hii, as you are watching this video, umerelapse, uko na aibu, you are so disappointed in yourself. Na unajua shetani anakuambia nini kwa akili yako? And the voice is so loud. Anakuambia, si nilikuambia tu ni mtu wa pombe, hii kitu huwezi acha, ona sasa vile umejiaibisha. Let me tell you my brother, huyo shetani ashindwe, huyo shetani atashinda hii vita. Uliteleza tu. Unakumbuka hiyo siku yenye ulichukua hiyo pombe ukaenda ukaimwaga kwa sink ama ukaimwaga pale nje? That was the day yenye ulianza sobriety journey yako. Hii yenye ilifanyika tu juzi uka relapse, hiyo ni kuteleza tu. Continue with the sobriety journey. Ile kitu inafanyanga watu wanarudia pombe ni hiyo aibu. Hiyo aibu ati alianguka na sasa anaona, sasa kila mtu anajua nimeanguka, so acha tu niendelee kukunywa pombe, na tena siku ingine sitaenda ni confess watu niwaambie ati nimeacha pombe. Put your ego and pride aside. You are doing this for yourself. Hawa watu wajui chenye hiyo pombe imekupitishia. Hawa watu wajui vile mwili yako imesumbuka juu ya hiyo pombe. And next time nataka nikuadvise kitu moja. You see these people wenye unaworry so much about chenye watasema. Imagine 60 years from now wote watakuwa wamekufa. Hata pengine utakuwa umekufa. Stop worrying about people wenye 60 years from now. Wewe maybe utakuwa kwa deathbed yako na regret, mbona hukutake your bold move ya kuachana na pombe so that uchase purpose yako na dreams zako. Maybe God alikucreate so that uweze kuokoa watu wengine. Usijidharau. Maybe ni wewe ndio role model wa watu kwa hiyo mtaa yenu. The moment utachana na hiyo pombe, you are going to influence so many people na wataquit hiyo kitu. Usiwahi jidharau. The devil attacks what is valuable. Ameona there is so much God amekupangia huko mbele. Anajua ni mtu utakuja change society, and that's why amekuwekea hiyo burden ya pombe. Shetani anataka kukumaliza mapema kabla utimize purpose yako. Usikubali. This war is a spiritual war. Alcohol is a demon. Alcohol is brewed in hell. Na kama umewatch hii video na umeget inspired na una feel unafaa kuacha hiyo pombe, the first thing you are supposed to do is kuachana nao marafiki wenye walikuwa wanakuitia hiyo pombe, wenye wanakuinfluence. It's better you block them ama udelete namba zao na wache kupick simu zao. In my own case, mimi nilisave namba zao huko mwisho niliedit nikaandika don't pick. Wakinipigia simu nilikuwa sichukui simu zao hadi wakachoka, wakaacha kunipigia. Na kitu ya first itafanyika ukiachana na hiyo pombe, najua utafeel lonely because mabeshte wako wote walikuwa marafiki wa kukunywa pombe. Hiyo haijalishi. Afadhali ukae peke yako kuliko kukaa na fake friends. Kumbuka marafiki wa pombe ni marafiki tu wa pombe, hawezi kusaidia na kitu kingine kwa maisha yako. The second thing you are supposed to do, hama hiyo area unaishi, because hiyo area unaishi Ndio iko na hawa marafiki na pia ndio iko na hizo maclub zenye umezoea mpaka unapatiwa pombe ya deni. The third thing you're supposed to do, my friend, you're supposed to look for someone to mentor you towards growing spiritually. Soma Biblia. Kama si kusoma Biblia, watch sermons pale kwa YouTube zenye zitakunourish spiritually. The fourth thing pia unaweza fanya, look for an activity to replace ile kitu ulikuwa unapenda kufanya, of which ilikuwa ni kukunywa pombe. As for my case, mimi niliingia kwa gym. Na hakuna kitu nzuri kama kwenda kwa gym. Gym inakuanga 80% mental, alafu 20% physical. Inasaidia kurefresh mind yako na inafanya unakuwa na clarity. Yes, najua una feel una regret because umepoteza muda mwingi sana kwa hiyo pombe, but nataka kuambia kitu moja. Mungu anasema kwa Bible atarecover hizo miaka zote zenye zilikuliwa na nini na nzige, as long as unamkimbilia. The same Bible inasema all worketh well to those who are in the Lord, whether good or bad. Kama Mungu alikuwa amesha kuchagua na alikuwa anajua utamfanyia kazi, hata hiyo pombe yenye ulikunywa kwa hizo miaka zote ilikuwa kwa uzuri wake. One day utasimama mbele ya watu and you'll be a living testimony and you are going to change so many people. Alcoholism is a spiritual battle that can be defeated. Lastly, if you're watching this video and maybe your loved one, your spouse, your brother, your sister, your son, your daughter ana struggle kuacha hiyo pombe, ana keep on kuquit akirelapse, na ungetaka mtu amwongeleshe, well, I'm here. Call this number 0792 513 702. Remember, you can't heal what you don't reveal. I charge a very small fee. God bless you.
Stamminah Gusto. Oh na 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 na.
Hey, yo, Red Sea.